Aje naye aseme jambo moja. Karibu sana leader.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mheshimiwa, my brother, my colleague Nyutu, wakati umeenda sana na viongozi, kwa sababu bado hawajaongea na hao washiriki wangependa kusikia sauti ya viongozi. Nikubalie tu mimi niseme jambo moja tu na nikae. Yangu ni kuwashukuru viongozi wa kanisa kwa kutupatia nafasi kuja kushiriki na nyinyi na kubarikiwa pamoja na nyinyi. Alafu niseme watu wetu wa kaunti ya Murang'a na the entire Mount Kenya region. Sisi tumekuja na kiongozi yetu, rafiki yenyu, kiongozi pamoja na nyinyi pia, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tukikuja kwa watu wetu. Na niseme hii jambo na ni ya muhimu. When you cousins needed a true brother to stand with you and to help you carry your burden, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka did not disappoint. And I am very sure, even going forward, whenever this community will need His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to stand with you, he will not disappoint. Ila nimefikiria tu jana na juzi, all the aspirants, mko hapa, nionyesheni mkono aspirants, mko salama? Mungu awabariki sana. No party leader na Mheshimiwa JB, all of us when we stand, we always tell you we want you to remain united. We want you to give us one person to run for president. Nyinyi aspirants, niwaulize tu hawa viongozi, mimi nina hakika they'll give us one person. That one I'm very sure about. Shida si hawa, shida ni nyinyi. Wakikuja wawaambie, sasa wewe bwana hapa, hii kitu unataka wachana nayo, tunaona kwa malengo yetu tupatie huyu, wewe tutakupatia maneno mengine ya kufanya. Mtakubali? Mtakubali? Ama mtaanza kusema unity ni pale juu, lakini hapa chini kila mtu atafute yake. If we are serious about taking this government home, then everyone, everyone, including myself, everyone must be ready to make a sacrifice. Na kama kuna masomo tunaweza soma in terms of making political sacrifices. If there is any lesson that anyone in this country can learn about making sacrifices, then those lessons can be learned from the Wiper Patriotic Front leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo ingine tutaongea huko nje. Bwana Yesu awabariki. Asanteni.
Haya, pigieni Deputy Minority Leader makofi. Unajua tuna two principles, lakini kuna ka principle fulani.
Ka principal, ni ka principal wewe. Na ninataka niwaitie jamaa mmoja ambaye najua anaaminika sana na His Excellency Kalonzo Musyoka, na pia ni rafiki wa Riggy G, ambaye anaaminika kwamba kule pwani yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya upinzani, na ni jamaa ambaye ni mpwani, lakini lugha yetu ya Kikuyu anaifahamu sana. Huyu jamaa anaitwa Mohamed Jicho Pevu, aje aseme moja mawili. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Senator. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kawaida yangu nikiwa katika kanisa huwa sipendi kuongea siasa, na ikinilazimu niongee siasa itabidi nitumie Biblia niweze kuongea siasa. Ukifungua kitabu cha Luka 4:18-19, mudoshi wadeganya mwahaeha. Luka 4:18-19. Yesu anatangaza rasmi na kusema ya kwamba nimekuja kuleta uhuru na kuwatetea wanyonge. Kwa hivyo nyinyi viongozi wa kanisa tufuate hayo maandiko. Wakati anasema amekuja kuleta uhuru na kutetea wanyonge, basi nyinyi pia msinyamaze mkiona nchi inaenda kombo. Nyinyi viongozi wa kanisa msimame kama vile Yesu amesimama, muweze kutetea. Na nilikuwa katika kanisa moja hapa hapa Murang'a, nikawaambia tena katika hiyo hiyo Biblia Yesu alikuwa na wafuasi yake. Sasa kuna mtu alitaka kuwavamia, na sijui ni Paul ama ni alitoa panga akakata masikio ya huyo jamaa, lakini Yesu akachukua ile masikio akairegesha, lakini hakumwambia yule jamaa tupa hiyo.